Tiba ya Qur'ani inaitwa ruqya, na tiba za mitishamba inakuwa ni tiba za mitishamba kwa utaalamu na ujuzi wa mtu aliyekuwa nao. Kibaya zaidi ni yule mtu ambaye anachukua dawa kwenda kutengeneza hali ya kuwa hana taaluma. Huyu atakuwa anafanya makosa, kwa sababu wakati mwingine inaweza kutengeneza dawa ikaenda kusababisha madhara, ima ya kumletea mtu hata kusababishia kifo. Kisha baada ya hapo akamwambia hakuna neno kwenye zinguo ikiwa hakuna ushirikina ndani yake, kuonyesha kwamba pia kuna mazinguo ya ushirikina.
Zahmid TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Zahmid TV, karibu sana katika kipindi cha Tuongee na Zahmid. Leo katika kipindi chetu tutaangalia umuhimu na faida zinazopatikana katika tiba za kisunna. Niko na Sheikh Ismail bin Suleiman, Sheikh ambaye atatueleza kwa kina umuhimu unaopatikana katika tiba za kisunna, kwa sababu ni miongoni mwa tiba ambazo zinatumika sana katika jamii kwa hizi zama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, vipi hali yako Sheikh Ismaili?
Alhamdulillah, shukuru Allah tabaraka.
Sheikh Ismaili, kwa ufupi kabisa tungeomba tufahamu umuhimu unaopatikana katika hizi tiba za kisunna, kwa sababu tunajua kabisa kuna tiba za hospitalini, lakini pia kuna hizi tiba ambazo zimewekwa mahusus kabisa kwa jina la tiba za kisunna. Hivi kwanza tuanze kwa tiba za kisunna, hizi ni nini hasa?
Tiba za kisuna ni tiba ambazo kwamba zimenasibishwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Tiba ambazo Mtume alikuwa akizitumia, ikiwemo asali, ikiwemo zeituni, ikiwemo habati saudaa na dawa zinginezo ambazo zilikuwa zinafungamana na Waarabu ambao walikuwa wakitumia. Sasa ni dawa ambazo sasa hivi zinatumiwa, zimepewa jina la kisuna, lakini pia tukipenda tutaziita hivyo zile ambazo zimethibiti kwa Rasulullah itakuwa ni dawa za kisuna, ama zile zingine za Kiarabu itakuwa ni dawa za ada kawaida ya watu, sawa, ambazo waweza kutumia na ikawa kama zinakubalika kisheria, ikawa hakuna shida yoyote. Kwa hiyo tiba hii ina muhimu mkubwa katika jamii na kwenye maisha ya leo, haswa ambazo kwamba zile ambazo zimeashiriwa. Asali kwenye Qur'ani imetajwa, habati soda Mtume kazungumza umuhimu wake na namna kujitibu kwayo, pamoja na habati soda na ile mafuta ya zeituni. Ni mafuta ambayo yenye baraka kubwa sana, na ndani yake zeituni yenyewe inatibu takriban maradhi 70, maradhi zaidi maradhi 1000. Naam, 1000.
Zaidi ya maradhi 1000 kwa dawa moja.
Naam, hayo moja. Lakini ni namna kanuni ya kutambua, kuchanganya na namna gani, na hii inakuwa ni mambo ya mauhiba, yategemea na Allah, mtu kamjalia kipaji cha kuweza kujua utaalamu huu. Lakini kabla ya mauhiba ni mtu kuingia kwenye taaluma ya tiba, maanake ni fani maalum takia mtu akatakhasusi na apate utaalamu, na itakuwa ni vizuri sana kufanya jambo kwa ufanisi na kwa ujuzi uliokuwa mkubwa, kwa maarifa.
Kwa maana hiyo tiba ya kisunna ni moja ya fani ambazo kabisa mtu anabidi akae chini na asome kama watu wanaposoma kozi nyingine.
Naam, ni fani ambazo ndio maana kuna vitabu vya wanavyuoni waliopita, akiwemo Ibn Qayyim ana kitabu ametunga kwa ajili ya tiba, Imam Razi kadhalika pia ametunga kitabu chake kwa ajili ya tiba, yeye mwenyewe alikuwa ni tabibu. Kadhalika pia Imam Dhahabi pamoja na wanavyuoni wengine wametunga vitabu mbalimbali kwa ajili ya tiba, kuonesha kwamba ni jambo ambalo ni la muhimu, na vitabu vyao vimekuwa ni mariji ya ulimwenguni kulingana na yale ambayo yamo ndani ya vile vitabu vyao. Kwa ni jambo la muhimu.
Okay, umuhimu upo mwingi sana wa kutibu au kujitibia kwa hizi tiba za kisunna. Labda unaweza kuchambulia kwa uchache kidogo walau umuhimu mmoja wa tiba hizi za kisunna, kwa sababu tiba za kisunna ni tiba na hizi tiba za kihospitali ni tiba. Umuhimu gani hasa unapatikana kwa tiba za kisunna?
Jambo la kwanza kabisa, tiba za kisuna inagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna kutibu kupitia mimea, na sehemu ya pili kupitia Qur'ani, na ni tiba kubwa sana kama mtu atajua kuitumia Qur'ani, pamoja na dua mbalimbali ambazo alikuwa anatumia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa tiba ya Qur'ani inaitwa ruqya, na tiba za mitishamba inakuwa ni tiba za mitishamba kwa utaalamu na ujuzi wa mtu aliyekuwa nayo, sawa. Hasa tiba hizi, tiba ya ruqya ina muhimu wake kwa sababu ni tiba ambayo inapambana na majini pamoja na uchawi, Pamoja na hasadi na kijicho.
Je, hizi tiba za kisunna zimebobea hasa katika masuala ya kiuchawi na masuala ya kishetani, au pia zinatibu magonjwa ya kimwili kama kawaida, masuala ya kansa, masuala ya tezi dume, masuala mengine ya magonjwa ya hasa mwilini ambayo hata hospitali yanatibika?
Swala lile wamo nilifuatilia, nishawahi kusikia mmoja katika watafiti akielezea kwamba wenzetu Uturuki wamepiga hatua katika sayansi, wanaweza kufanya kutibia maradhi mbalimbali kama vile kansa, kama vile nini, si ndivyo? Kupitia Qur'ani, sawa. Na huu ni ujuzi mkubwa ambao Mwenyezi Mungu awafungulia, kwa sababu ndani ya kitabu ya Qur'ani kila kitu kimo, itegemea na vile Allah alivyomfungulia mtu kipaji chake, sawa, kujua masala hayo. Kwa hiyo hili ni kwa mimi silifahamu, sawa, lakini naamini kwamba wataalamu na wajuzi wapo. Upande mwingine ni upande wa mitishamba. Hii mitishamba kama mtu akatumia mitishamba kuchanganya, mathalan akatumia mafuta ya zeituni, mafuta habaita sauda, mafuta labda ya tini pamoja na mafuta pamoja na asali, akachanganya na akasomea, inakuwa ni vizuri zaidi na inakuwa na shifa ya haraka kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala.
Naam, naam. Sasa kuna uvumi ambao unavuma hasa katika jamii zetu hivi sasa kwamba hawa watu ambao hawa matabibu ambao wanatibia watu kwa hizi tiba za kisunna, wengi wao ni watu ambao wanatafuta mali, labda mtu hafahamu hii kozi kama walivyosema inasomewa, hajasoma chochote, hana ujuzi wowote, lakini anaona tu watu wanachanganya mafuta ya zaituni na yeye anachukua mafuta anachanganya. Hivi hii ni kweli?
Huenda likawa lipo, lakini kifupi kwenye huu ulimwengu wa tiba ni kweli watu wengi wameingia kwenye swala hilo. Watu wengi sana wamejihusisha na mambo ya dawa, lakini kwa uhakika na kwa kweli, wasi kwa dhana, jambo hili wamo wa kweli wanaojua masuala ya tiba wapo wengi, hata nchini kwetu Tanzania wapo wengi, sawa. Lakini pia wale wasiokuwa na taaluma, kuna wengine ni wauza dawa, hakuna neno kununua dawa na ukalangu kwenda kuuza, sawa. Lakini kibaya zaidi ni yule mtu ambaye anachukua dawa kwenda kutengeneza hali ya kuwa hana taaluma, huyu atakuwa anafanya makosa, kwa sababu wakati mwingine inaweza kutengeneza dawa ikaenda kusababisha madhara, ima ya kumletea mtu hata kusababishia kifo, au kusababishia wakati mwingine mimba ya mtu ikaharibika, au kuharibu labda figo ya mtu. Kwa hiyo inakuwa ni anahesabika ameua nafsi, na Allah tukinge juu ya hilo. Niseme tu kwamba kwa ushauri wangu na wito wangu, swala hili ni jambo la muhimu sana. Kwanza kujifunza tiba ni jambo la muhimu, na umuhimu wake ni vizuri, kwa sababu tunasema ni tiba za kisuna. Ni kwanza mtu amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amsome Allah tabaraka wa taala, amjue, kwa sababu akishamjua Allah tabaraka wa taala atakuwa na hofu kwenye matendo yake anayoyafanya. Kwa ni muhimu watu kujua, watofautisha, sio wachanganya majambo, kwa sababu dhambi ambayo ni muhimu inaenda kuharibu maisha ya mwanadamu kesho akhera ni dhambi ya ushirikina. Allah tuhifadhi.
Allahumma amin, Allahumma amin. Allah tuhifadhi sote kwa pamoja. Sheikh Ismail, tukushukuru sana kwa darasa yako fupi, maneno mafupi sana lakini maneno ambayo yana faida kubwa sana. Natumai mimi pamoja na mtazamaji tumefaidika vya kutosha. Ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, tulikuwa na Sheikh Ismail bin Suleiman, mbingwa wa matibabu hasa hasa ya tiba za kisunna. Ametueleza kwa ufupi faida zinazopatikana katika tiba za kisunna, lakini pia amewahusia wale ambao wanatibia watu lakini hawana ujuzi kwamba waingie darasani na wakasome. Ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, ni kuase tu kusubscribe channel yetu Zahmid TV, kushare pamoja na kulike ili tuendelee kupata faida kama hizi na elimu kama hizi kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Zahmid TV. Ulikuwa nami ndugu yako Abdul Aziz Hilal, muda wote huu nyuma ya kamera Abdul Aziz bin Jafar. Mpaka wakati mwingine, wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.